Yap, karibu hapa Badilika-tv, FICHUAFICHE ndo kipindi chetu ambacho tumekuwa nacho. Kwa nini FICHUAFICHE? Maana yake ni kwamba tunacholenga zaidi ni kutaka kutafsiri yale ambayo hayajatafsiriwa, aidha hayajatafsiriwa vizuri ama hayakutafsiriwa kabisa. Unajua tunataka kuongeza uwanda mpana katika kutafsiri mambo kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hiyo tutakuwa tunatamani kufika eneo lolote lenye kitu fulani, lenye historia fulani, lenye ujumbe fulani. Kwa hiyo kama leo mimi natamani kutoa tafsiri moja katika eneo ambalo nimelichagua, mfano kama eneo la shule. Eneo la shule, elimu kiujumla. Mimi unajua nagusa nini kwamba elimu za shule za private ama za serikali. Mawazo yangu mimi ambayo inaweza kuwa tofauti na mtazamo wa watu wengi ni kwamba watu wengi sana wanaonaga kwamba shule za private ni bora zaidi kuliko elimu inayotolewa na serikali. Lakini mimi ninaona kwamba elimu inayotolewa shule za serikali ni bora zaidi kuliko private, kwa sababu au naweza nikasema hata kama zinaweza kuwa zimezidiana, lakini mimi naona kwamba mawazo yangu hata kama ningekuwa na pesa za kuweza kumudu kupeleka mtoto wangu shule za private, basi nisingeweza kumpeleka kwa sababu ningezingatia vitu kadhaa, kwa sababu nchi yetu sisi tangu inaumbwa, sio tangu inaumbwa, tangu tumepata uhuru, viongozi asilimia, naweza nikasema asilimia 99 wamesoma na wametokea kwenye shule za serikali, na tumeona ubora wa tafsiri ya matendo yao yaliyotukuka ya elimu zao walizozipata kwenye shule za serikali, ambazo watu wengi wanaona kama hizi ni shule ambazo pengine zimepitwa na muda ama ni elimu ambazo zinatoa elimu ambayo haikizi ama ina mapungufu. Kwa hiyo mimi nataka nianzie kujikita kwenye kutafsiri kwamba kuanzia nchi yetu imepata uhuru, viongozi asilimia 99.99 wote kuanzia Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Hawa viongozi pamoja na mawaziri wao wakuu, pamoja na wakuu wa majeshi na wakuu wa usalama wa taifa, pamoja na viongozi wengine wakuu wa mikoa, wabunge na nini, hao wote wametokea kwenye shule za serikali. Lakini pia tumeprove na hawa ndio malegend au maicon hata katika bara la Afrika na duniani kiujumla. Hata ukiangalia nchi zingine kama Ghana ambazo walitoa viongozi kama Kofi Annan, ukiangalia nchi kama South Africa, Nelson Mandela, pia ni watu ambao wametokea kwenye shule hizo hizo, lakini pia ukiangalia pia na nchi nyingine. Lakini sasa mjadala wetu unajikita katika nchi yetu ya Tanzania kwamba viongozi wote wametokea kwenye shule za serikali, na tunaona wengine mpaka leo ukianzia Samia Suluhu, Mwigulu Nchemba, makamu wa rais, Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na wengine waliopita, wote hao wametokea kwenye shule za serikali. Kwa hiyo sasa tukija kwenye mada moja kwa moja, kitu ambacho nakiona kiko bora sana kwenye upande wa elimu shule za serikali ni kwamba hizi shule zinafundisha uhalisia wa Mtanzania ama Mtanganyika ama Mwafrika, uhalisia wa Mwafrika, yaani yale maisha wanayoishi watoto Walioko shule za serikali ndio maisha halisi ya Mtanzania, kwa maana wanacho wa mazingira waliopo ya mazingira yale yale ambayo wengine wanaona kama ni yana pengine mazingira sio mazuri, mvua ikinyesha, miundombinu na nini, choo na nini, vile ile ndio tafsiri halisi ya maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo huku kwenye private naona kama sio maisha halisi ya Mtanzania, ni kama vile ambavyo watu wanavyoigiza kwenye movie au kwenye television, vipindi mbalimbali watu wanaigiza, ni kwamba yale sio maisha halisi. Ndio maana watu wenye hoja halisi na wenye uchungu kabisa, huwezi kupata mtoto anayetokea private akawa ana hoja na uchungu halisi, kwa sababu tunaona kwamba huwezi kupata hoja kwa kupitia Google, huwezi kupata hoja huko kwenye magorofa. Hoja na kitu halisi ni kwamba lazima ukipitie, ndipo watu waprove kwamba wewe unachokizungumza ni kiko sahihi. Na vile vile ukija kwenye upande wa masomo ni kwamba sawa nchi yetu ina lugha mbili rasmi za kitaifa ni kwamba Kiswahili na Kiingereza, zote ni lugha rasmi katika zilizoidhinishwa kwenye nchi yetu kwamba hizi ndio lugha rasmi za taifa letu. Lakini pia hata kama Kiingereza pia imeidhinishwa, lakini bado tunaona kwamba ni lugha ya kigeni na ndio maana haipewi kipaumbele sana. Kwa hiyo sasa watoto huku serikali wanafundishwa Kiswahili masomo labda sita au saba, somo moja la nane ndo Kiingereza, lakini wanavyoenda wanavyopanda form 1 na kuendelea juu, masomo mengine yote yanakuwa na Kiingereza, somo moja ndo Kiswahili. Hii haina shida, kwa sababu ina shida kwa upande wa kwamba inaleta mkanganyiko kwamba ni mtu unamkimbiza, ni kama mtu unamkimbiza kilomita 50, alafu kwenye kilomita 50 pale unawakuta watu wa kuanza kushindana kwenye kuelekea kilomita 200. Kwa hiyo unapata mkanganyiko kwamba kwa nini nisianzie huku huku kwenye nisianzie hapo hapo kwenye kilomita 50 ndo tuanze wote? Kwa nini huku nakimbia kwa njia nyingine alafu huku mambo yanakuja yanabadilika? Hii inaleta mkanganyiko kidogo, lakini sasa katika shule za serikali pia bado haiwezi kusumbua kwamba private wanaanza Kiingereza Kiingereza somo moja Kiswahili wanaendelea nao mpaka chuo. Bado pia naona kwamba pia huwa haina madhara kwa sababu tumeona kwamba wanafunzi wengi tumesoma kwa njia hiyo, lakini pia tulipobadilishwa masomo mengine ya Kiingereza pia tulibadilika muda huo huo. Kwa hiyo haikuleta shida sana. Kwa hiyo kitu tofauti ambacho mimi nakiona ni kwamba watoto wa private wanasoma kupata Kiingereza tu na sio ujuzi wa mambo yale yanayohusu masomo, kwa sababu ukimshindanisha mtoto wa private na government, tofauti yao utakuta tofauti iko kwenye Kiingereza tu, lakini tofauti haipo kwenye uelewa, kwa sababu tunaona hata maprofesa wengi wale nguli ambao walikuwa ni IQ, kuna Profesa Mark Mwandosya, Profesa Mwakyusa, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, wakina na wengine wengine, maprofesa wako wengi sana nchi, wale wamesoma shule hizi hizi za serikali ambazo watu wanazichukulia poa. Kwa hiyo watu wanaopeleka watoto wao shule za kulipia na maana English medium ni kwamba wanaenda kutafuta tu Kiingereza kwa gharama kubwa sana. Unakuta mtoto analipiwa milioni 2 milioni 2, afu bado mambo madogo madogo unakuta mpaka inafika labda milioni 2 500,000. Lakini huku ni shule zinafundishwa, ni shule ambazo unafundishwa bure kabisa kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Lakini pia ukiacha hizo gharama, ni kwamba hao wanaingia gharama kwa sababu tu ya kuamini kwamba huku kuna elimu nzuri. Hawajui kwamba huku wanaenda kutafuta tu Kiingereza, sio kwamba elimu nzuri. Kwa sababu pia mimi naangalia hata kwenye uwezo, uelewa wa mtoto wangu. Mimi mtoto wangu ana uelewa mkubwa sana, ni Kiingereza tu ndio kinamsumbua. Lakini sasa ishu kama ni Kiingereza, serikali haiajiri wale walio, haitangazi ajira kwa wale waliosoma private. Sijawahi kusikia serikali imetangaza nafasi za kazi kwa watoto waliosoma private. Sasa ni kwa nini unatumia gharama hizo zote, unatumia gharama hizo zote kwa ajili ya kwenda kutafuta tu Kiingereza? Mfano mtu anaweza, kuna wengine wanatafuta, wanatumia hadi milioni 10 kwenda kutafuta tu mtoto wake ajue Kiingereza, sio uelewa wa kuelewa nini kinafundishwa, ni anaenda kutafuta tu Kiingereza. Mtu anatumia hadi milioni 10, milioni 5, wengine zaidi. Kwa mfano kama nasikia kwamba Tanganyika School iko maeneo ya Masaki, ada milioni 70 nasikia tu, lakini sina uhakika. Sasa unaendaje kutumia gharama hizo zote kwa ajili ya kutafuta Kiingereza tu, wakati serikali haijawahi kutangaza nafasi za kazi kwa watoto waliosoma private, haijawahi, au nafasi za kazi kwa watoto waliosomeshwa ada zao milioni 5, milioni 10. Bado wewe umetumia karibia milioni 40 kumsomesha mtoto, na huyu aliyesoma bure shule za kawaida na akapata mkopo elimu ya juu, bado mnaenda kuajiriwa eneo hilo moja, mnafanya interview hiyo moja, na interview wakati mwingine sio ya kuongea Kiingereza, kwa sababu serikali watafuti MC au watafuti mwandishi wa habari, na hata kama wanatafuta mwandishi wa habari pia hawasemi kwamba wanatafuta mwandishi wa habari ambaye amesoma wapi. Na wakati mwingine unakuta interview zile hata watoto waliosoma private wanaweza kuwa wengi wameenda kufanya interview, lakini anafaulu yule ambaye amesoma shule za kawaida za serikali. Kwa hiyo concern yangu mimi ni kwamba shule hizi za serikali ndio shule muhimu sana. Kama mtoto wako unataka ajifunze maisha halisi au elimu halisi ya maisha ya watu eneo ilipo, kwa mfano kama nchi yetu ya Tanzania au Afrika nzima, maisha halisi yale ndo maisha. Mtoto lazima anapokuwa apate shuruba shuruba. Ile nayo ni elimu, ile kupata kusoma katika mazingira magumu, ile pale nayo ni elimu. Watu hawajajua tu kwamba ile nayo ni elimu kwa namna nyingine, ila watu hawajajua tu kwamba sasa ile ni elimu yenye faida kuu mbili. Ile ni elimu inayomfundisha kwamba nchi yetu ni nchi ya aina gani, wazazi wetu wa babu zetu waliishi kwenye mazingira gani, na binadamu halisi. Ili uweze kuelewa jambo lazima uende kwenye hilo eneo, na ndio maana jeshini hawatoi nafasi kwa watoto wa private, au kuna kikosi cha private waliosoma private school ama kuna mazoezi ya watoto waliosoma private. Kule wakifika swala ni moja, kama ni kupita kwenye tope, wote mnapita kwenye tope, kwa sababu swala la vita halinaga sehemu VIP wala sehemu ya kawaida, wote mnapitishwa sehemu moja. Na ndio maana zamani ilipokuwepo ile form 6, kabla ya kwenda chuo lazima muende kwanza form 4, form 6 hapo lazima muende kwanza JKT ndio mrudi shule. Ile ilikuwa swala zuri sana ambalo linawafundisha watoto ukakamavu, kwa sababu watoto mengi tumeona ni mazembe mazembe, yaani mtoto tayari lina miaka 12 linaonekana kama mtu mzima, anaonekana kama mtu mzima amelegea legea, ukimwambia kimbia hata mita 100 ya uwanja tu wa mpira Akifika kule haki ya Mungu lazima umpeleke hospitali au lazima umpepee. Sasa kwa nini nchi yetu sisi iko Afrika, mtu akasome sehemu asubuhi, mwalimu hana fimbo, akikosea mtoto anamuonya kwa kumpigia simu baba yake, eti baba fulani, mwanao bwana, mwanao huku amefanya hiki na hiki, na bibi mwanangu nani amwambie kana kwamba sio anaongea na nani. Haya mambo ndio yanaharibu sana hata usalama wa nchi, kwa sababu mnakuwa na watu wazembe kiasi kwamba hata jambo likitokea linahitaji uokozi, mtu anaanza yeye kulia kabla ya kwenda kuokoa. Kuna watu ikitokea jambo anaanza kulia kabla ya kwenda kuokoa, kwa sababu hajawahi kuyaona, hajawahi kupata ukakamavu wowote. Mtoto asubuhi anachemshiwa maji ya kuoga, anachukuliwa na school bus mpaka mlangoni, anapelekwa, anarudishwa IC nyumbani, IC shuleni, anasoma, mwalimu hana fimbo. Unamchapaje mtoto amelipa milioni 6, milioni 2, milioni 3? Unatengeneza kizazi ambacho ni legelege, na ndio maana mambo mengi tunaona sasa hivi yanatokea duniani. Watoto wamekuwa wazembe sana, watoto wamekuwa wazembe sana. Kwa mimi nawashauri wazazi kwamba kama unataka mtoto wako ajifunze na awe mkakamavu, aweze kuwa strong hata jambo linapotokea, akija kuwa mtu mzima, nyumba inataka kuungua moto au amepata ajali, basi anaenda pana kwa ukakamavu kabisa, anaokoa na nini, anafanya solution. Tunaonaga watoto, yeye ana miaka 12 lakini ameachiwa watoto wadogo zake watatu. Mtoto anaenda shule lakini akirudi anaenda kutafuta kuhangaika ili wadogo zake wale, lakini ana survive. Tumeona shuhuda nyingi sana mitandaoni humu, YouTube, Instagram, Facebook, wapi, shuhuda ziko nyingi, kwa sababu wale watoto wamepitia ukakamavu, na yule anapokuwa anakuwa msaada kwa jamii katika engo nyingi sana. Hata tatizo likitokea anajua kutafsiri. Hata mahusiano au maisha ya ndoa, watoto waliosoma government wana uwezo mkubwa sana wa kuhandle, kwa sababu wale wameanza kufundishwa wakiwa bado wadogo, ukakamavu, uvumilivu wa jambo, vile anavyovumilia asubuhi baridi kali, lakini anatakiwa aoge aende shuleni, anarudi hana nauli, hata kama ameenda amefika shuleni hana hela ya kula na anatembea kilomita 3 4 mpaka 10. Ile inamsaidia kujua kwamba maisha yanahitaji uvumilivu kiasi fulani. Toto sio mtu amenunuliwa clips na mtoto na mama yake, basi akinyang'anya tu cha kwanza yeye ni kulia. Matoto ya shule ya government hayalii, kwanza anashambulia, kwanza unanyang'anyaje? Toto ikiibiwa peni lazima kesho na yenyewe linawinda sehemu ya kuiba. Linaenda linaiba na yeye linarudisha, linaendelea na harakati kama yani mimi na enjoy sana napowaona watoto wanatembea kwa mguu kilomita 2 3, mtoto nauli hana, mtoto mkakamavu hata kujieleza ni jasiri na nini. Hizi elimu za private, ukiangalia watoto wengi wa private ni watoto ambao wamelegea sana sana, wamelegea sana sana, hasa kwenye mambo mengi sana. Hata ukiangalia tabia zao, heshima, unapokutana na labda mimi na mtoto ambaye anasoma private, napokutana na watu wazima wenzangu, naona respond, mtoto anaweza kaendelea kucheza kwenye mwili wa mama yake au baba yake, aliangalia kwamba hapa kuna wageni, hapa hawezi kujua hata saini ya mzazi wake, labda akikonyeza au akinuna kitu fulani, akimuonyesha jicho kwamba hapa bwana hutaki kufanya kile, bado yeye anaendelea. Naona hata ukifika sehemu ofisini kwa watu, yeye tayari anakuwa mwenyeji lile eneo, tayari anaanza kurukaruka kwenye vioo, kwenye vitu, unafanya kazi ya kumkataza muda wote, unafanya kazi ya kumkataza muda wote. Wewe acha, mtu mzee mwenyewe mpaka mwambie msalimie huyu nani, huyu mjomba wako, mpaka mwambie msalimie. Alafu akimsalimia sio kwamba sebleni anatoka, bado anaendelea kushinda hapo hapo, TV, mara iPad, mara sijui nini, tablet, mara sijui na nini, naenda mara amechukua simu ya mzazi wake, mara akaingia kwenye nani.
Yaani watoto tulivyo hao, lakini watoto wanaosoma shule za serikali ni watoto ambao wana discipline sana. Akimwona mgeni mtu mzima kisha msalimia, kwanza cha kwanza lazima amsalimie, alafu lile eneo anatoweka mpaka aitwe. Kwanza hicho kitu ni kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu sitaki kuweka mifano ya watu ambao tunawafahamu kwenye mitandao, kwa sababu hii italeta shida. Lakini tumeona mojawapo ya star mmoja wa movie, mtoto wake jinsi alivyo. Unaona mtoto amelegea sana. Ile ni kwa sababu ya kumdekeza mtoto, haijui fimbo, yani fimbo anahisi ya kuchapia wanyama, lakini kumbe fimbo zile ni za kuchapia binadamu mwenzako ili akae kwenye mstari, kwa sababu utaamini vipi kwamba hichi kitu nilichokifanya sio sahihi kama hakutakuwa na kitu ambacho kitakuumiza au kitakuuma? Kwa hiyo hata shule za serikali hapo kuna kipindi walikataza watoto wasichapwe. Kwa kweli ile haikuwa sawasawa kabisa, kwa sababu huwezi kuelewa jambo kama hili nililolifanya kama hakutakuwa na adhabu. Adhabu ndogo ndogo lazima ziwepo, na ndio maana kuna adhabu kubwa pia za kwenda jela, kwamba ukikosea kuna swala la kwenda jela. Ile ni kwamba wewe lazima uwe umefundishwa huku, ili jela watu wasije kuwa wengi unapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tupunguze huku chini, wale wajelajela wajao tunawapunguza kwa fimbo. Kwa hiyo mtoto anajua nikichukua daftari la mwenzangu, ili mwalimu fulani atanichapa, atanipa adhabu kali sana. Fimbo. Na nakumbuka hata walimu waliokuwa wanatufundisha zamani walikuwa wanatokea jeshini, walioenda jeshini wale walikuwa ni walimu ambao wanatufundisha discipline kwa kiwango kikubwa sana. Na of course mtu alikuwa anaogopa kwa sababu hakuna heshima ambayo inakuja bila uoga ndani yake. Ukisema heshima ndani yake kuna uoga. Huwezi kumheshimu mtu bila kumwogopa, na ndio maana askari anatakiwa aheshimiwe, lakini anatakiwa kuogopwa ndani yake, kwa sababu kama hakutakuwa na kitu ambacho kinakufanya uogope, basi wewe itakuwa rahisi hata kuwapanda watu kichwani. Mfano kama hata viongozi wakubwa wa kiserikali, kama hakuna kitu kinachokuogopesha huwezi kuwaheshimu. Kwa hiyo unatakiwa kuwe na kitu kinachokuogopesha, ndipo disiplini na kuheshimiana na utaratibu wa kibinadamu wa kawaida utakuwepo. Hapa ni Badilika-tv, karibu sana. Kama una maoni yako comment, subscribe ili tuendelee kupeana tafsiri mbalimbali.